Naamini mafanikio ni mchakato na bado kama Simba tunaendelea kujifunza. Mimi kama shabiki naamini tunaendelea kujifunza. Ipo siku tutasogea kutoka robo fainali, hata kama sio mwakani, lakini kwa sababu unayekutana naye unamuona kabisa levels ni tofauti, quality ni tofauti, lakini unakuwa na uwezo wa kucompete naye. Mimi naipongeza sana Simba Sports kwa kile ambacho wamekifanya, kwa sababu leo hii kuna vilabu vina miaka takribani 88 tunavyo hapa Tanzania, hawajawahi kucheza michuano hii hata robo fainali. Miaka 88. Kuna klabu hapa ni kongwe, imeanzishwa mwaka 1935 mpaka hii 2023. Ukipiga mahesabu ya haraka haraka ni miaka 88 mpaka sasa hivi hawajawahi kufika robo fainali ya hii michuano. Na kama utavuta kumbukumbu vizuri, ndio mara ya kwanza wanacheza nusu fainali ya michuano ya CAF. Kwa hiyo ukipiga haya mahesabu miaka 88 ndio klabu kubwa hapa, utagundua kwamba ni kwa namna gani Simba imeweza tena kwa misimu mitano imecheza robo fainali nne, na utaona katika hizi robo fainali, kila robo fainali kuna hatua unapiga, kila hatua robo fainali kuna hatua inapigwa. Kwa hiyo kwangu mimi kutolewa pengine kuwa na stress hapana, isipokuwa Simba waliamini kwamba hawana shida sana na ili kombe la ligi kwa sababu wanaamini kwamba tayari wameshatoka kwenye mbio za bingwa, kitu ambacho ni hapana. Lakini pia Simba waliamini Namungo anawamudu, kwa sababu kwenye mechi nane za nyuma za Simba na Namungo, Simba ameshinda mechi sita, ametoa sare mechi mbili. Kwa hiyo Simba aliamini kwamba tunakwenda kuwafunga na kikosi chochote, kitu ambacho kimeleta matokeo tofauti.
Miaka 4 mfululizo Simba anaishia robo finali, unahisi tatizo ni nini?
Hakuna, mimi sioni kama kuna tatizo.
Kuishia robo finali unahisi mlistahili?
Sio tatizo, yes.
Mwakani mkisha robo finali sawa.
Bado tunastahili kwa sababu hii hatua ya robo fainali Afrika ni hatua kubwa sana, kwa sababu hatua ya robo fainali vinaingia vilabu vinane Afrika. Kwa hiyo utapiga mahesabu, Tanzania kuna timu ngapi, Uganda kuna timu ngapi, kwenye mataifa yote ya Afrika kuna timu ngapi, alafu utapata mahesabu ya kwamba ukichukua kwa mfano tuna nchi 53, kila nchi iwe na timu tu 10, manake tuna timu takriban 530. Sasa timu 530, timu nane tu zinafanikiwa kuingia katika hatua kama hiyo, maanake ni kitu kikubwa. Mara kwanza nimekuambia hapa kuna kina RS Berkane, kuna kina Al Hilal Omdurman, kuna kina Pyramids, kuna kina Petro Atletico de Luanda, kuna kina Kaizer Chiefs, Orlando Pirates hawajafika robo finali kwenye hii michuano. Kwa hiyo Simba kufika hatua ya robo finali, maana yake kuna kitu kikubwa sana wamekitengeneza, yaani wamefanya vizuri. Sawa sawa. Kwa hiyo mimi binafsi kama mwanachama na shabiki wa Simba, yani nawapongeza Simba kufika kwenye hatua ile, kwa sababu huwezi tu ukatoka pupu ukaenda nusu, hapana. Kuna michakato ambayo Simba lazima waipitie ili kufika hatua ya nusu finali, na naamini wataifikia.
Tuzungumzie goli ambalo Ali Salim amefungwa, golikipa nambari 3. Mpira wa kona umepigwa na Chiza Kichuya, mwisho wa siku kipa kama sio alikuwa anataka ushike, sio. Hebu lizungumzie kidogo ile goli unalionaje?
Makosa ya kimchezo. Unajua uwanjani ili timu iweze kufungwa lazima mtu mmoja akosee. Na Simba kwa upande wao wamekosea Ali Salim, Simba imehukumiwa. Kwa hiyo sio kwamba Ali Salim ndo amekosea Simba imefungwa. Angekosea mtu mwingine yoyote Simba ingefanya nini? Kuna muda anakosea Onyango, kuna muda anakosea Inonga, kuna muda anakosea. Kwa hiyo tumefungwa kama timu, lakini kosa lazima lisababishwe na mtu mmoja. Kwa hiyo ni makosa ya kimpira. Ali Salim ameokoa sana, kama umetazama leo amefanya vitu vikubwa sana. Kwa hiyo mimi namsifia kwanza kwa umri wake, watu hawakuamini kile ambacho anakifanya mpaka kufikia leo hii. Kwa hiyo mimi nampongeza Ali Salim, amefanya kazi nzuri.
Nafasi aliyopewa Ali Salim na kuachwa Beno Kakolanya, unahisi anastahili?
Yes, anastahili kwa sababu ameonyesha kile ambacho Beno Kakolanya amekuwa akipewa nafasi mara nyingi sana, amekuwa afanye kitu ambacho Ali Salim amekifanya. Kwa hiyo tumpongeze sana Ali Salim kwa sababu ameonyesha utofauti. Hata ile distance baina yake na Manula kuna kitu unakiona kabisa kwamba kuna tofauti mdogo tu, huyu ana experience, huyu hana experience, lakini baada ya muda huyu atakuja kuwa mkubwa pengine kuliko hata huyu, au akawa level sawa.
Tuzungumzie mchezo wa kesho, mtani wako anacheza klabu Yanga, unaionaje ama unamtabiria nini?
Mimi naamini Yanga anakwenda kushinda kwa sababu mwisho wa siku ukiangalia kitu ambacho Yanga wanakihitaji msimu huu kuliko kitu kingine ni ligi. Yaani Yanga walikuwa na mipango mikubwa sana kwenye ligi hii tangu inavyoanza mpaka kufikia leo hii. Kwa hiyo naamini Yanga anakwenda kushinda. Matokeo mengine yanaweza akatokea tu, lakini naamini Yanga anakwenda kupata matokeo siku ya kesho.
Malalamiko ambayo aliweza kuyatoa rais wao kupeleka kwenye shirikisho la mpira kwa maana kwamba isogezwe mbele mechi yake ya nusu finali dhidi ya Azam Federation, dhidi ya Singida Big Stars, unahisi amestahiki? Mbona Simba alishaye kucheza hii?
Mimi nasema yanastahiki kwa sababu Unajua miundombinu ni changamoto sisi kwetu hapa, ukizingatia Yanga walisafiri wakapata changamoto pia ya hali ya hewa. Kwa hiyo wakienda kucheza mechi kesho ambayo ni tarehe 4, tarehe 4 kesho, alafu tarehe 10 wana mechi nyingine, si ndio? Kwa hiyo kucheza mechi tarehe 7, maana yake wangecheza tarehe 7 lazima warudi tarehe 7 usiku. Kwa hiyo ina maana wanafika hapa tarehe 7 usiku sana. Inabidi wafanye mazoezi tarehe 8 na tarehe 9. Ambapo ukitazama hapo kidogo distance inakuwa ni ndogo, mechi ni kubwa, michuano kwa wao naweza kusema katika hizi hatua ni wachanga. Kwa hiyo wana haki ya kuomba hicho. Mimi binafsi naungana nao kwa sababu lazima uangalie kitu ambacho kitakusaidia. Usifanye kitu ili kuonesha kama mtu fulani alifanya, hapana. Unafanya kitu ambacho kitaisaidia timu. Kwa hiyo rais amefanya kitu ambacho kimeisaidia timu kama ambavyo anafanya mara zote. Kwa hiyo ni vizuri. Amefanya hivyo zaidi ya mara moja, amefanya kwenye uwekezaji na vitu vingine. Kwa hiyo mimi binafsi nampongeza. Kiongozi unapaswa kufanya vitu ambavyo sio lazima kwa kuwa kitu mtu fulani alifanya basi nayo ufanye. Lazima uje na ubunifu wako na vitu vipya. Kwa hiyo kiongozi amefanya, mimi nampongeza binafsi.
Neno moja kwa Yanga ambao ndio timu pekee Tanzania kuweza kuingia kwenye nusu fainali kombe la shirikisho.
Yanga kwanza mimi nawapongeza binafsi. Na nawapongeza Yanga, nawapongeza uongozi wao kwa sababu kitu cha kwanza unajua ni uwekezaji. Kwanza wamewekeza na ndio maana sasa hivi unakuta kuna wachezaji wanalipwa mishahara mikubwa, wanasajiliwa kwa hela nyingi. Kwa hiyo kwanza wamewekeza, sio kwamba wamekurupuka tu kufika pale walipofika. Kwa hiyo uwekezaji umewapa hayo matokeo chanya ambayo kwa sasa hivi unayaona yanawapa matunda ya kufika hatua ya nusu finali ya CAF Confederation Cup. Kwanza nawapongeza. Kwa hiyo wanapokwenda hapo naamini kwamba wanakwenda kupeperusha bendera ya Tanzania, na sisi kama Watanzania lazima tuwaunge mkono kwa sababu mwisho wa siku Yanga haendi kuiwakilisha Yanga tu. Tanzania watapata nafasi endapo Yanga atafanya vizuri zaidi kama walivyopata nafasi Simba alipofanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kuna faida ya Yanga kufika mbali kwenye hii michuano. Kwa hiyo kwanza waende wasiwadharau wapinzani. Marumo Gallants, timu za South Africa tumewaona wametoka mbali katika mechi zao walizocheza takriban 11 kama sijasahau, wameshinda mechi 8. Lakini wajue kabisa wamemfunga USM Alger Algeria, wamemfunga Pyramids ya Misri. Hizo timu ukiangalia quality, ukiangalia kila kitu, hizo timu ni kubwa kuliko Yanga Afrika. Kwa hiyo wanapoenda Yanga Afrika kucheza na hawa watu, kwanza waende wakijua wanacheza na mkubwa mwenzao. Kwa wajiandae kama vile wanakwenda kucheza na mkubwa mwenzao. Pili, waende kama taifa, wasiende kama Yanga. Yaani unajua Tanzania tumekuwa tuna hulka ya kucheza hii michuano ya kimataifa yani kiklabu sio kitaifa, kitu ambacho pia sio kizuri. Mnapaswa kwenda kama taifa. Usiseme sisi tu sijui nini tu, kuna vitu vingine pengine kuna haja ya kushare sisi kama vilabu, tuseme watani wa jadi, lakini kama vilabu ndugu, kwa sababu sisi sio maadui, ni ndugu. Tukasaidiana kwamba ili uvuke kutoka hatua hii kwenda hatua hii inabidi ufanye 1 2 3 ili uweze kufanya hivi. Kwa hiyo wanapaswa kwenda kama taifa, na kwa sababu ukitazama hii michuano Simba wana experience kubwa, kwa sababu Simba hii michuano wamecheza hatua ya robo finali, wamecheza hatua ya tuzungumzie CAF, wamecheza hatua ya finali, wamecheza nusu finali. Kwa hiyo Simba wana experience kubwa. Kwa hiyo kuna muda wanaweza wakashirikiana nao katika kuhakikisha kwamba wanafika hatua nzuri zaidi kama wataamua, lakini pia wasiende wao kama wao, waende kama taifa, wakawakilishe taifa kama ambavyo sisi wana Simba. Mimi kama mwana Simba naamini Yanga anacheza finali na ikiwezekana kombe linakuja Tanzania. Kwa hiyo sina doubt kwenye hilo. Naombea dua sana.
Shukrani sana.
Bwana, mimi nashukuru.